Ishakuja live hapo utaniambia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hunu ni ujumbe napenda umfikie Mheshimiwa mtukufu Rais wetu wa Kenya Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Nafikiri sijui kama nitakuwa nimetanguliwa kuelezewe haya nitakao kumuelezea. Kila mmoja yulalamika kwa lile analoliona ni muhimu kwake yeye, lakini mimi ningependa kupeka malalamishi kwake na ombi hili atusikilize sisi wanyonge. Nalo ni ombi la kupanda bei kwa maji ya kunywa. Maji yamepandishwa bei kiasi kikubwa sana, na sababu ni hizi stika zilotoka za kina KEBS, sijui za kina nani, kuangalia ubora wa bidhaa wa maji, imesababisha upandaji wa maji kiasi ambao kwamba haikubali katika akili ya watu. Yaani ukweli Bwana Rais ni kuwa nchi watu huzungumza chakula ni ghali, lakini Kenya twazungumza maji hayanunuliki. Ikiwa maji hayanunuliki, sijui tutasema chakula ni vipi? Nao maji ndo kitu rahisi na cha bure ambacho kwamba chaweza kwa nchi kujitolea. Sisi tuna matatizo, ni tabu kupata, haswa huku kwetu upande wa pwani, mji ambao hauna matatizo ya maji. Na nikizungumzia maji ni maji ya kunywa. Utakuta mathalan sehemu nyingi watu waishi na maji ya kisima, na maji ya kisima hayawezi kunywiwa, si healthy, si afya kutumia maji ya kisima kwa kunywa. Manake utakuta mashimo ya choo ni hapo hapo na mashimo ya kisima ni hapo hapo, si haba. Wengi tunaishi na maji ya kisima kwa kutumia kufulia nguo au kuogea, lakini kwa kunywa hauwezi kuyanywa. Maji tutumiao ni haya mineral water, maji ya chupa, na hayanunuliki kabisa kabisa. Ikiwa umewahi kufikishiwa huu ujumbe, umefikishiwa, tuomba uzingatie. Kama hujawahi, mimi nakufikishia kuwa kwamba twateseka na utumiaji, upataji wa maji ya kunywa. Maji yamekuwa ghali sana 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 kiasi ambao hakisawiriki. Chupa tulikuwa ambazo tukizinunua kwa shilingi 100, sasa tunanunua 100 kwa 70. Yani wewe just imagine from 100 to 170. Hiyo ni 70% ambayo kwamba imepanda. Kwa hiyo ombi langu, naomba lishughulikie sana tatizo kama hili, na yoyote tafadhalini mwenye kuiweza kuisikia klipu kama hii aweze ifikishe sehemu itakiwao. Natarajia yeye rais wetu ni mtu ambaye kwamba akielezewa shida na akaona kweli ni shida huifikiria sana. Kwa hiyo hii ndio shida kubwa iliyotukumba haswa sisi watu tunaoishi sehemu za pwani, mwambao wa pwani, tupata shida ya maji kwa sababu hatuna alternative ya maji ya kuweza kunywa ila ni maji ya chupa. Huu ndio ukweli, maji ya chupa peke yake ndio tunatumia kwa kunywa na hayanunuliki tena. Imekuwa sasa wewe ekonomi yako yote waimalizia kwa maji, hata electricity kuwa ziko juu, wacha kuwa chakula ziko juu, hata maji basi hatuna maji ya kusambaziwa majumbani. Maji tulikuwa tuishi kwa kununua na yamekuwa hayanunuliki sasa. Sijui ilobakia ni kitu gani ambacho chafuatilia, ni pumzi nazo kulipiwa ushuru. Manake imekuwa maisha kila tukenda waangalie ni vitu gani wataweka vikwazo, entertainment, mambo ya starehe starehe, waeke ushuru watakao, lakini kwenye maji waachie, yani waachie urahisi, au ikiwezekana iwe ni bure, hakuna ushuru katika maji kabisa kabisa. Na ndio ukaona dini ya Uislamu ilituambia mwenye kumkataza mtu maji basi Mwenyezi Mungu atamkataza pepo, kwa sababu maji ndiyo qiwamul aish, ndiyo kiinua mgongo wa maisha ni maji. Kwa hiyo ukimkataza mtu maji ushamkataza maisha. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia maji katika kila kitu ndio hai. Hayawani wetu wanakunywa maji ya chumvi, hatuna njia tukuweza kuwapa mineral water, na sisi pia tumeanza kuwa imetubidi wengine wetu kwa umaskini tuna maji ya chumvi. Kwa hiyo naomba Yoyote atakayekuisikia klipu hii aweze ifikisha sehemu ambayo kwamba ni husika. Twaomba sana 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 mtukufu Rais lishughulikie hili jambo la maji. Maji twateseka, ajabu sisi kuwa twateseka na sisi ndo wenye Victoria. Wenzetu Egypt wapata chemchemu ya kutoka kwenye Victoria, lakini maji yamefika kila mahala. Kwa nini Kenya siweze kufikishwa kila mahala? Basi hamkuweza kufikisha, basi ondosheni ushuru wa maji tafadhalini, tusikitikieni na sisi wananchi wenu. Tumekuwa mpaka manake tumebakia sasa pumzi nazo ziekewe ushuru. Basi hata maji hayawezi yawachwa bila ya ushuru. Maji yamekuwa ghali sana. Ni kitu gani kinaosababisha maji yakawa hali namna hii? Asanteni. Naomba yule atakayekuwa ataweza kulifikisha jambo kama hili atakuwa amewasaidia walala hoi wengi sana. Mwenyezi Mungu awabariki watakao kulishughulikia jambo kama hili, na ajue atakao kuona kwamba yeye yuwafaidika kwa kuwekea vikwazo watu katika maji, kuna na kesho akhira. Ukiwekea binadamu vikwazo na Mungu atakuwekea vikwazo. Mwenyezi Mungu alibariki Kenya yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin.